Hivi.
Unasema Truphena alitumia
Yaani 72 hours ya uongo kuingia State House.
kuingia State House na watu
Lakini mimi nataka kuambia wale watu wanaimba two term wakuwe na akili kama ya Wakikuyu, kama Truphena Muthoni.
Truphena.
Yaani wewe unafikiria siku moja anatumia 1 hour. Eh? Siku ya pili anatumia 1 hour. Siku ingine ya tatu anatumia 1 hour. Lakini sababu media zote zimetoka Central na mtu mwenye ako na akili mingi pia ametoka Central, akasema nataka kuempower vijana Rigathi Gachagua. Sasa unajua mamilioni zenye zimelala kwa kina Truphena Muthoni wewe? Unafikiria kuingia tu State House. Wale walienda hapa State House wa Jacaranda walitanganywa kujeni State House emba wa two term, wakatanganywa pikipiki. Si kama wa Kisumu amelia pikipiki alipewa. Truphena tuko na yeye opposition, anaimba Rigathi Gachagua, anaimba George Natembeya, anaimba Kalonzo Musyoka. Sasa ametoka na mamilioni ya pesa.
State House.
Sasa anaenda kulala na mamilioni ya pesa. Lakini wewe ule mtu anaimbanga Ruto 10 bila break. Unaenda ukitoka hapa unalia usiku, kupinduka usiku juu ya njaa, unaenda kulala kwa nyumba ya mabati, tena unalala kwa nyumba ya wenyewe. Lakini huyu mtoto aliendewa na escorts ya presidential escorts mpaka State House. Ndio huyu next week ama next month anapelekwa Brazil. Wewe mai hata ukiuliza mtu wa two term mwenye anasemanga Ruto 10 bila break, uende tu uulize mtu yeyote amewahi karibia hata hapa airport. Walienda airport kuchukua mwili ya baba peke yake.
Truphena amehang kwa mti 72 hours. Leo tumemwona ameingia State House.
My friend, hiyo ni akili ya Rigathi Gachagua.
Yes. Eh?
Hii ni akili ya Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua alisema mimi nataka unajua kuna msemo kwa Kikuyu inasema hivi: ndovu haizikwi na pembe. Unakatanga pembe unazika ndovu peke yake.
Truphena alihang kwa mti sasa kwa State House, ndugu yangu.
Sasa hii ndio nakwambia, hii ni akili ya Rigathi Gachagua. Gachagua alisema atataka kuempower watu wa mlima. Wewe nikuulize ndugu yangu, nani alikuwa hapo usiku ati anachukua kamera? Ati huyu msichana amehang kwa mti hivi. Wewe ulikuwa hapo huyo usiku? Ndio maana naambianga wale watu wanaimba hapa ati oh, William Ruto 10 bila break. Huyu ni msichana anachukuliwa dakika 15 amehang kwa chuma hivi ama kwa mti hivi, anatoka saa 2 ya usiku ati umehang hivi 2 hours. Ikifika masaa ya kukula unatoka unaenda unakula. Ikifika masaa ya kurudi unarudi unashikilia hiyo mti. Ati usiku unaenda kulala kwa nyumba.
Kwa hivyo inamaanisha Truphena alifanya kipindi ya impeleke State House
Bwana, hii ni kipindi, hii ni kipindi ya akili. Ndio maana naambianga ndugu zangu kutoka Nyanza wenye wanaimba hapa tu.
na impe pesa.
Unajua saa hii kuna ile kabila inaimba two term kwa hii nchi, ni kabila moja kutoka hapa Nyanza. Wanaimba two term, two term, lakini huyu mtoto ametumia only one day. Saa hii ni milionea. Wale wanaimbanga hapa two term hata hawajai karibia uwanja wa ndege hivi.
Unasema Truphena alitumia
Yaani 72 hours ya uongo kuingia State House.
kuingia State House na watu wanaimbanga two term.
Lakini wewe kutoka January mpaka Disemba unaimbanga two term. Ukitoka hapo unaenda kulala kwa nyumba ya mabati. Lakini usiku na mchana two term. Mimi nashukuru sana. Unajua mimi sitaki kuongea vibaya kwa my father in law William Ruto. Unajua William Ruto is my father in law. 'Cause hivi karibuni nataka kuchukua Charlene. Na hiyo nayo mikakati inaendelea. So mimi nataka kuambia wale watu wanaimba two term wakuwe na akili kama ya Wakikuyu.
Truphena.
Kama Truphena Muthoni. Yaani wewe unafikiria siku moja anatumia 1 hour. Eh? Siku ya pili anatumia 1 hour. Siku ingine ya tatu anatumia 1 hour. Lakini sababu media zote zimetoka Central na mtu mwenye ako na akili mingi pia ametoka Central, akasema nataka kuempower vijana Rigathi Gachagua. Sasa unajua mamilioni zenye zimelala kwa kina Truphena Muthoni wewe? Unafikiria kuingia tu State House. Wale walienda hapa State House wa Jacaranda walitanganywa kujeni State House emba wa two term, wakatanganywa pikipiki. Si kama wa Kisumu amelia pikipiki alipewa. Truphena tuko na yeye opposition, anaimba Rigathi Gachagua, anaimba George Natembeya, anaimba Kalonzo Musyoka. Sasa ametoka na mamilioni ya pesa.
State House.
Sasa anaenda kulala na mamilioni ya pesa. Lakini wewe ule mtu anaimbanga Ruto 10 bila break. Unaenda ukitoka hapa unalia usiku, kupinduka usiku juu ya njaa, unaenda kulala kwa nyumba ya mabati, tena unalala kwa nyumba ya wenyewe. Lakini huyu mtoto aliendewa na escorts ya presidential escorts mpaka State House. Ndio huyu next week ama next month anapelekwa Brazil. Wewe mai hata ukiuliza mtu wa two term mwenye anasemanga Ruto 10 bila break, uende tu uulize mtu yeyote amewahi karibia hata hapa airport. Walienda airport kuchukua mwili ya baba peke yake. Hapo ndio hiyo siku walikaribia airport. Lakini ati wanakaribia kwenda kupanda ndege kwa dawa. Mimi nataka kuambia vijana, Especially watu kutoka Nyanza na Western, mkuwe na akili kama ya Wakikuyu. Kikuyu anatumia 3 hours kwa milionea. Wewe unatumia miaka 10 ukitusi Rigathi Gachagua, oh ako na koti kubwa, oh mbeumo, lakini wewe mwenyewe unavaa flota. Unatembea kwa mguu, ile kiatu umevaa imeraruka huku chini, lakini unaimbanga unatusi Rigathi Gachagua. Na ile akili ya Rigathi Gachagua ako nayo, amepea mtoto mdogo zaidi. Sasa ni milionea. Kuingia State House, my friend, ni raha. Kuingia tu hivi. Sasa Truphena Muthoni. Sasa hivi vijana wanatafuta mahali amelala. Tumia akili. My friend, tumieni akili. Muache kuimba tu tamu miaka 5 na iwasaidii. Mtoto amekaa 3 hours imemsaidia, anaenda kupanda ndege aende. Sasa ni ambassador. Wewe ni ambassador wa nani? Unaimba tu tamu usiku na mchana. Unatusi Rigathi Gachagua, wewe ni mbeumo. Uko na koti kubwa. My friend, akili. Mtumie akili ndugu zangu. Watu wanaimba tu tamu. Tumieni akili. Sasa hiyo mtoto amelala no, not less than 5 million. Gachagua, Ruto amempea 5 million, Kindiki amempea 5 million. Wale watu wenye wanafanya hapo State House milioni moja moja. Wewe unalimba hapa wewe two term. Hata wewe mwenyewe hujawahi shika 100,000. Two term gani? Imba two term ufunguliwe biashara. Mnaimba two term, mnaenda State House, mnalia, mnarudi hapa, tunakaa tu kama wenye tuko opposition sisi wote. Bwana, mkue akili kama ya Wakikuyu hapa. Na mimi napenda Rigathi Gachagua juu ya akili. Rigathi Gachagua is very wise. Bwana, mimi nilikuwa Nyeri last month but one. Wakaniambia, "Wanjala, my friend, huku sisi tunaimba Ruto kwa sababu muda wake ijaisha. Ikiisha ndo tutamwambia muda wake imeisha." Wakanipea mfano mzuri sana. Ndovu asikwangi na pembe. Unakata pembe. Pembe ndio pesa kwa ndovu. Na huyo mtoto aliendea akakata pembe.